Tuliposema vita ni uchumi, tulimaanisha kwamba unapokuwa vitani wewe kama taifa, unapokuwa vitani wewe kama nchi, cha kwanza wananchi wako wataishi maisha gani? Unapokuwa vitani kama taifa, wananchi wako umewaandaaje? Yaani umewaandaa vipi? Yaani watakula nini wananchi wako pale ambapo wewe kama taifa unapokuwa vitani? Kwa tukasema moja ya sababu kubwa ambayo inaweza kukufanya wewe ushinde vita, vita ni uchumi. Kwamba wakati huo huo uwe na uwezo wa uchumi, uwe na uwezo wa uchumi ukuruhusu wewe kuingia vitani ili upate ushindi, lakini wakati huo pia uchumi wako ukuruhusu wewe wananchi wako kipindi uko vitani, wananchi wako basi wasife na njaa, au wananchi wako wasiteseke na njaa. Ndio tukasema kwamba vita ni uchumi. Ndio maana halisi ya kutamka hivyo kwamba vita ni uchumi. Na kingine tunasema vita ni washirika, kwa sababu huwezi kuingia vitani kama una washirika, na kama utaingia vitani au una washirika, maana ni kwamba utapigwa kipigo kile kile ambacho ni kipigo basi cha mbwa koko. Kipigo cha mbwa koko. Na sio tu vita ni washirika, yaani hatuishii kwenye vita ni washirika. Tunasema kwamba lazima uwe na washirika basi wa uhakika, mshirika ambaye sio tu kwamba atakupa silaha, hapana, mshirika ambaye pia atakupa na chakula pia na misaada mingine pia ya kibinadamu, ili wananchi wako wasiendelee kuathirika ama wasiendelee kuteseka. Sasa nimezungumza haya kwa sababu ya watu mtaani huku tunadanganyana sana huku mtaani. Huku mtaani kuna taarifa nyingi sana ambazo tunadanganyana na watu wanapenda kudanganywa. Ndio maana unakuta watu wengi bado uelewa unakuwa ni mdogo, kwa sababu wamechagua kudanganywa, amechagua uongo. Ukirudi kwenye vita vya Ukraine, wananchi wote maeneo ya vita waliondoka. Kama unakumbuka vizuri, wananchi wengi maeneo ya vita waliondolewa wengi sana, wengine wakimbilia Poland, wengine wakimbilia Marekani, wengine wakimbilia Ulaya, wengine walikimbilia Urusi huko huko, wengine walikimbilia magharibi mwa Ukraine ambako amani kule ipo. Lakini maeneo ya vita raia kwa asilimia kubwa, vita vya Ukraine na Urusi, raia basi waliondoka. Na ndio maana utagundua kwamba tangu vita vya Ukraine vianze na Urusi mpaka sasa records zinaonyesha wamekufa watoto 700 peke yake. Lakini walio wengi waliokufa wengi ni wanajeshi kwa wanajeshi ndio waliokufa wengi sana, lakini raia hawajafa wengi sana ndani ya Ukraine kulinganisha na maeneo mengine, kwa sababu kabla Urusi hajavamia lazima pia kuna ving'ola vinapigwa katika makazi ya watu, kuna ving'ola vinapigwa, tahadhari zinaonyeshwa kwamba eneo hili kutakuwa na mashambulizi, kwa kama kuna raia yote yule basi aondoke katika maeneo haya, ni maeneo ya vita. Ndio unakuta maafa, yani kama watu wamekufa nchini Ukraine basi ni zile mashambulizi kwa bahati mbaya ambayo yametokea ambayo huwezi kuyaepusha. Sasa ukirudi upande wa Mashariki ya Kati imekuwa ni tofauti sana. Imekuwa ni tofauti sana, watu tu wanakuwa wanashindwa kuelewa. Hamas anashinda, Hamas anashinda. Hamas yuko vizuri, Hamas yuko vizuri. Wako vizuri kwa nafasi yao, lakini wananchi je, wako vizuri? Je, vipi hali ya wananchi wa Gaza? Kwa sababu kumbuka Gaza ni sehemu ambayo ni kasehemu kadogo cha kwanza, afu ni sehemu ambayo imeshona sana na Gaza imejengeka sana. Gaza Imejengeka mno. Kwa hiyo na watu Gaza hawana pa kwenda, yani hawana kwa kukimbilia. Misri amefunga mpaka. Watu wako mpakani, na Gaza ina kambi za wakimbizi kama kambi za wakimbizi 8. Gaza iko chini ya Umoja wa Kimataifa. Tangia hapo iko chini ya mashirika ya kibinadamu ya Umoja wa Kimataifa ndio yapo Gaza. Kwa 80% hiyo hiyo ya watu wa Gaza wanategemea sana msaada kutoka Umoja wa Kimataifa. Kwa sasa hivi unaambiwa taarifa ambazo zipo mpaka sasa ni kwamba kila mtu ndani ya Gaza ana njaa. Mpaka sasa kila mtu ndani ya Gaza ana njaa. Kwa 80% Gaza watu hawana chakula. Chakula watu hawana kwa 80% ndani ya Gaza. Chakula watu hawana mpaka sasa. Maana ni kwamba usalama ni mdogo kwa raia mmoja mmoja wa chakula, na wako watu wanakufa Gaza kwa sababu pia ya uhaba wa chakula. Wako watu wanakufa Gaza kwa sababu ya ukosefu wa matibabu. Watu wanakufa Gaza kwa sababu mbalimbali ya vita, pia vile vile makombora hapa na pale. Maana ni kwamba Hamas kama Hamas, wao kama wao hawana uchumi wa kuweza kuwahudumia watu wao. Huo uchumi hawana. Huko mtaani ni kwamba Hamas anashinda vita. Huko mtaani ni kwamba Hamas wako vizuri sana, wanafanya kazi nzuri sana Hamas. Ni kweli wanafanya kazi nzuri sana Hamas, lakini uchumi Hamas hawana wa kuweza kuhimili changamoto za kivita. Uchumi Hamas hawana. Kwa mwisho wa siku wananchi wanateseka mno, wananchi wanahangaika mno. Ndio maana Umoja wa Kimataifa na mashirika mengine mengi tu wameomba kwamba basi vita visitishwe ama vita visimame ili kuweza kutoa misaada kwa watu wengi wasiokuwa na hatia ndani ya Gaza, sababu Gaza asilimia kubwa inategemea misaada kutoka Umoja wa Kimataifa. Gaza asilimia kubwa haijiwezi. Gaza asilimia kubwa haina uchumi wowote. Na ndio maana unakuta hata viongozi wenyewe wa Hamas hawako ndani ya Gaza, hawako ndani ya Israeli tangia hapo. Wengine wako Katari, wengine wako Uturuki, wengine wapo si wapi. Kwa maana ni kwamba Gaza ina hali mbaya tofauti na nyinyi mnavyoimba huko mtaani, mnajidanganya, mnavimba, lakini angalieni hali ya mtu mmoja mmoja ndani ya Gaza. Achana na Hamas ambao wako front wanapambana huku na kule, achana na hao. Hamas ni kundi tu, ni kundi ambalo limejidhatiti kuingia vitani na jeshi la Israeli. Na Israeli pia vile sio kama wanashinda, maana watu wao Israeli anashinda, hapana. Hakuna anayeshinda pale, kwa sababu wananchi wanateseka, walio wengi wanateseka, wanahangaika, hali ni mbaya, uchumi unakufa, hamna chakula. Sana sana watu wa Gaza ambao wameingizwa mkenge, pengine hata vita hivi, pengine hawataki vita, pengine hata wao vita hivi haviwahusu, ila kwa sababu ya siasa, mambo ya dini, mifumo ya dunia ilivyokaa, basi unakuta watu wasiokuwa na hatia wanaingia matatani katika misingi hiyo. Kwa hiyo unapofikiria kusema kwamba Hamas wanashinda, Hamas wanashinda, fikiria pia na hali ya watu wa Gaza jinsi ilivyo. Ni kweli Hamas wanatoa dozi, lakini pia madhara ni makubwa ambayo wewe ambao uko huku duniani huku huwezi kuyajua. Lakini hali kifupi ndani ya Gaza ni mbaya sana kuliko na vile wengi ambavyo tumekuwa tukidanganyana ama tukiambiana huku mtaani. Taarifa kwa uchache sana ni kwamba tu asilimia hizo basi 80 ya watu wa Gaza wana njaa kali, wana maisha magumu sana watu wa Gaza kwa asilimia 80. Hakuna umeme ndani ya Gaza, ni mateso matupu. Hakuna chakula ndani ya Gaza, ni mateso matupu. Hakuna usalama ndani ya Gaza, ni mateso matupu. Na matatizo haya ya leo huenda yamesababishwa na Hamas wenyewe, huenda pia yamesababishwa na Israeli wenyewe, huenda pia Umoja wa Kimataifa umefeli au umeshindwa kuzuia majanga kama haya mpaka sasa. Ni hatari sana. Kwa hiyo Ukiwa mtaani unashangilia kwamba Hamas unashinda vita, lakini pia jaribu kufikiria hali ya Gaza ikoje, ile hali ya kibinadamu ya Gaza ikoje. Kwa hiyo sio unasema tu Hamas unashinda vita, fikiria pia na hali ya Gaza basi ikoje. Kifupi na kutaarifu kwamba hali ni mbaya. Kwa siku watu 100 mpaka 200 wanakufa, wengine kwa sababu ya njaa, wengine majeraha kwa sababu ya ukosefu wa huduma mahospitalini, wengine sababu ya makombora, wengine sababu mbalimbali ambazo sababu ya ugumu wa mazingira ya Gaza, basi idadi ya watu wanaokufa kwa siku ni kubwa mno mpaka sasa. Kwa hiyo ni hali ya kibinadamu ambayo inaendelea Gaza. Uelewe tu hivyo, usije ukawa umekomaa umekaza fuvu, usije ukawa umekaza fuvu huku duniani unakaza fuvu na kudanganya watu kwamba Hamas wanashinda, Hamas wanashinda, lakini irudie pia, angalia hali ya Gaza ikoje, hali ya Gaza ikoje mpaka sasa. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, kuvimba kuvimbiana, kuvimba kuvimba macho, wameamua kumalizana baada ya kushindwa kukubaliana katika kukubaliana, basi katika ukuu wa Mwafrika tunasema basi acha manyang'au waendelee kumalizana, sababu umeona njia pekee ya wao kutatua changamoto zao ni kumalizana.